Katika dunia hii tunayoishi hapa nchini, kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukayafanya yakakuletea faida katika maisha yako, lakini kuna mambo mengine ukiyafanya basi utapata hasara katika maisha yako. Unaweza ukatumia mazingira asilia kama nyenzo ya kukuingizia wewe kipato na kufanya uishi maisha bora na mazuri ambayo umekuwa ukiyatamani kwa muda mrefu sana, lakini mazingira hayo hayo asilia ukiyatumia vibaya, basi utapata hasara kubwa katika maisha yako. Kinachomaanishwa hapo ni kwamba tumia vizuri rasilimali zako ili na wewe ziweze kukuendeleza vizuri. Tujiulize, kwa nini nchi kama Botswana ina madini ya almasi nao wameendelea vizuri sana kuliko nchi nyingine? Kwa sababu wanazitumia vyema rasilimali zao. Lakini nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Iraki na nchi nyingine zinazozalisha mafuta kwa wingi zimetumia rasilimali zao vizuri, ndio maana wako pale walipo, wana uchumi ule mkubwa kwa sababu wametumia rasilimali zao vizuri. Hebu tujiulize, Tanzania tuna rasilimali ngapi ambazo zingeendeleza taifa letu na kutufanya tuishi maisha bora na ya kifahari ambayo kila binadamu ameombewa kuyaishi? Tuna mbuga za wanyama, tuna bahari na mito na maziwa na mabonde, tuna milima, mlima Kilimanjaro, mlima Rungwe na kadhalika. Tuna vitu vingi mbalimbali, madini ya kila aina. Tuna rubi, tuna dhahabu, tuna almasi, tuna tanzanite, madini ambayo yanachimbwa hapa Tanzania pekee. Lakini hebu tuangalie kwa nini bado nchi yetu miaka mingi baada ya uhuru bado imekuwa ni tegemezi. Hii ni kwa sababu tumeshindwa kutumia vizuri rasilimali zetu, na hivi karibuni kuna mijadala mikubwa sana kuhusiana na bandari. Watu wanakosa imani kwamba hawa wawekezaji wa DP World watakuja kufanya vyema watu, kwa sababu unajua mtu akiumwa na nyoka mara moja, basi akiona hata unyasi umetingishika anahisi kwamba bado nyoka yule yupo na anaweza akamuuma. Hii ndio sababu watu wengi wamepigia sana kelele kuhusu DP World. Viongozi wamesaini mikataba ambayo imefanya nchi iweze kulia, nchi isiweze kupata kile ambacho ilipaswa kupata. Ndio maana watu wamekosa imani hata na hawa DP World. Wanahisi kwamba hatutatumia ile rasilimali ya bahari vizuri kwa maendeleo ya nchi yetu na bandari kwa ujumla. Hebu tujiulize, je, ukiacha kwenye level ya kitaifa, kwenye familia, inawezekana una shamba au una ardhi ambayo hauilimi, lakini unalalamika huna fedha ya kuweza kununua mboga. Unasema ambapo ungeweza kufuga wanyama, lakini unajikuta kwamba inafika miezi na miezi unatamani kitoweo cha nyama haupati. Kumbe ungeweza tu kuchukua hata kuku wawili ukafuga wakakuletea kitoweo. Hapa tunakumbushwa kuwa tutumie rasilimali zetu vizuri. Wengi tuna ardhi lakini hatuilimi. Wengine tuna nyumba, tuna eneo, tunaweza kuweka tabana tukafuga mifugo, lakini tufanye hivyo. Tunategemea kipato kimoja. Ndiyo maana tunaishia kuishi maisha ya tabu na ya tegemezi. Hebu video hii ikupe changamoto kwamba tumia rasilimali yako vizuri. Tusikalie kusema kwamba viongozi wetu wa taifa hivi na hivi, wa taifa hivi na hivi. Tukianza kwa ngazi ya familia, tukianza kwa ngazi ya kaya moja moja na koo, jamii, taifa kwa ujumla, basi tutafika kwenye level kubwa na tutakuwa tumefanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni msikilizaji wako MCFR. Niwasiliane na mimi kwa email ustawiwetu@gmail.com. Asante sana.